Yes, ahlani wasahlani wa marhaba, karibu sana habari za wakati huu mtazamaji wa Mashushu TV's Brand of East Africa. Ni siku nyingine tena njema kabisa tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za magazeti ya siku hii ya leo. Tuone ni kipi ambacho kimeweza kupewa nafasi na kipaumbele zaidi kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Disemba 10 mwaka 2023, tukiwa tumesaliwa siku kadhaa tu kwenda kumaliza mwaka huu wa 23 na kuingia mwaka mpya wa 2024. Bahati iliyoje kama wewe upo unaishi na afya njema, basi mshukuru sana Mungu wako, mwambie Mungu asante kwa afya, Mungu asante kwa kila kitu. Haijalishi umefanikiwa malengo yako ama hujafanikiwa, lakini asante kwa uhai ni kitu cha msingi na ni kitu cha muhimu zaidi ambacho unatakiwa kukifanya hivi sasa. Yes bwana, karibu sana. Kama huja subscribe ni wakati wako hivi sasa kuweza kufanya hivyo ili kusudi tuweze kwenda sawa. Gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo ninalo kwenye mikono yangu. Yes, ukurasa wa mbele likiwa limepambwa na picha za wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, lakini namuona Benchika Simba ambaye ni kocha wa Simba Sport Clubs. Gazeti la Mwanaspoti linasema Yanga yaongeza watatu, mabosi waitana mezani, Gamondi awaparamani. Yanga yaongeza watatu, mabosi waitana mezani, Gamondi awaparamani. Gazeti la Mwanaspoti hii. Lakini habari nyingine inasema Benchika ana dakika 360 tu Simba. Kocha Benchika ana dakika 360 tu pale Simba Sport Clubs. Lakini beki Namungo mzuka umepanda. Lakini pia Copco yashtuka yajipanga upya. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti likiandika hayo. Benchika ana dakika 360 tu pale Msimbazi ni kuhakikisha Simba inafuzu. Jana aliweza kupoteza mchezo kwenye dakika za mwisho kabisa, dakika za nyongeza na zikiwa zimeshakamilika pia zikabakia dakika zingine sekunde kadhaa mpira uweze kumalizika, lakini bahati ikuwa kwa mnyama Simba baada ya mapambano, lakini mnyama Simba anapoteza. Ni kitu kikubwa sana ambacho wachezaji wamekifanya. Yes, of course timu hivi sasa imeweza kuimprove kwa kiasi kikubwa sana. Tunaona what a performance, wachezaji namna ambavyo wanacheza na kupambania timu kwa jasho na damu. Yes, hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti yes la Mwanahabari michezo linasema Simba Queens JKT Queens finali ngao ya wanawake. Simba Queens na JKT finali ngao ya wanawake. Yes, ikionyesha hapa kina dada wakisakata kabumbu. Hawa ni Yanga na Simba siku ya jana. Simba Queens walichabanga Yanga kwa mikwaju ya penalti 5-4 na hivyo kuchukua ile ngao ya jamii. Lakini Coastal Union yaichapa Kagera Sugar 1-0 Mkwakwani. Coastal Union yaichapa Kagera Sugar 1-0 pale CCM Mkwakwani Tanga. Yes, hilo ni gazeti la Mwanahabari michezo na burudani. Gazeti la Umachinga Sports linasema Simba Queens yaingia fainali ngao ya jamii. Simba Queens yaingia fainali ngao ya jamii. Hili ni gazeti la Umachinga Sport. Gamondi bado tuna nafasi ya kwenda robo fainali CAF. Lakini Coastal Union ya iraza Mtibwa Sugar 1-0, yani 1-0. Hawa ni Mtibwa Sugar wamelaza Coastal Union Mkwakwani pale, sisi Mkwakwani Tanga, uwanja nyumbani kabisa. Coastal Union wanalala 1-0 ndani ya dakika 90. Hilo ni gazeti la Umachinga Sport likiandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi na kurasa za ndani ni yapi ambayo yameweza kuandikwa. Hilo nalipa kisogo na kamata gazeti la Mwanahalisi michezo na burudani linasema Simba Yanga za subiri miujiza. Simba Yanga za subiri miujiza, lakini Simba na Yanga zinaweza kutoboa, lakini matokeo ya sare au kichapo yatazifanya timu hizo kufuta matumaini. Hilo ni gazeti la michezo la Mwanahalisi likiandika hapa, linaonyesha mastaa wa Simba Sport Club, lakini mastaa wa Dar es Salaam Young Africans. Hilo ni gazeti la Mwanahalisi michezo. Gazeti la Mwananchi linasema mamalishe mijini wanavyoweza kuipaisha uchumi, lakini vyanzo vya mali kumulikwa zaidi, dira mpya Taifa kitanzi kipya kwa wapigaji, vyanzo vya mali kumulikwa zaidi. Gazeti la Mwananchi hilo. Watuhumiwa walikamatwa kwa sangoma. Watuhumiwa walikamatwa kwa sangoma, inaandika hivyo. Lakini vaibu la MC Mchome mbele ya Rais Samia. Vaibu la MC Mchome mbele ya Rais Samia. Tahadhari ya ajali mwishoni mwa mwaka 22 23. Mwisho mwaka huu kunakuwa na ajali nyingi zaidi, kwa hivyo watu wanaombwa kuwa makini kwenye kila kitu ambacho wanakifanya. Hilo ni gazeti la Mwananchi likiandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani, yapi ambayo yamepewa nafasi na kupewa kipaumbele zaidi kwenye magazeti haya ya leo. Nalipa kisogo na kamata gazeti jingine la Mwanahalisi likisema hali tete CCM. Hali tete CCM, utafiti mpya waitabiria mabaya uchaguzi 2025, wajumbe wa NEC wampalua mtafiti. Soma ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahalisi, utaweza kukutana na habari hiyo ikiwa imeandikwa kiundani zaidi. Gazeti habari nyingine nasema vigogo wahamia Dubai. Vigogo wahamia Dubai, wamo mawaziri, wakurugenzi na vigogo wengine, wanasiasa watoa neno. Hili ni gazeti la Mwanahalisi bana likiandika hayo. Lakini CWT kwa fukuta Mwalimu Kazoba aibua mazito. Habari nyingine nasema poleni Manyara kwa majanga yale ambayo tunafahamu yaliweza kutokea siku kadhaa zilizopita. Na kamata gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, linasema wahisani Corps 28 wachangia shilingi bilioni 2.5 maafa Hanang. Wahisani Corps 28 wachangia shilingi bilioni 2.5 maafa kule Hanang. Lakini Rais Samia ataka kuimarishwa kwa sekta za uzalishaji. Nauli mpya daladala mikoani zazua gumzo mitaani. Bashungwa agiza TANROADS barabara za changalawe. Hilo ni gazeti la Mwanahabari likisomeka hivyo, na kwenda kumaliza na gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, linasema serikali wahisani waongeza nguvu maafa Hanang. Lakini miaka 62 ya uhuru, Rais Samia afungua mlango wa maoni dira ya maendeleo 2050. Atoa wito kwa Watanzania wote ndani na nje kushiriki kutoa maoni, lakini agusa uadilifu, maadili na umakini ili kupata jamii inayochukia rushwa. Huyu anasema CCM inahitaji wanachama wanaoakisi sifa za mwenyekiti taifa. Hilo ni gazeti la Wamachinga likiandika hayo. Unaweza kujipatia nakala yako ili kusudi uweze kusoma zaidi mengi ya kimichezo na mengine ya kiuchumi na kisiasa ambayo yameweza kuandikwa kwenye gazeti la siku hii ya leo. Asante, uwe na wakati mwema. Hii ni Mashwishwi TV.